Muhtasari. Muhtasari ni kutoa maelezo au kuandika kwa ufupisho. Naandika kwa ufupisho. Kwa hivyo jina jingine la muhtasari ni ufupisho. Kwa hivyo unatoa maelezo kwa kifupi, na ni mbinu muhimu sana katika uandishi, kwa sababu unatumia mbinu hii unapotaka kuandika au kutoa maelezo ya habari kwa kifupi. Kwa kifupi. Hasa iwapo wewe utakuwa mwanahabari, wakati mwingi unamsikiliza labda rais anatoa hotuba, na unajua anazungumza kwa upesi, si ndio? Kwa sababu anazungumza kwa upesi, huwezi ukaandika kila kitu, unaandika yale mambo ambayo ni muhimu pekee. Kwa hivyo lengo la ufupisho ni kuandika mambo ambayo ni muhimu pekee. Na ukitaka kujua kuna watu wanajua ufupisho ni wakati kuna taarifa habari. Labda rais anatoa hotuba, utaona pale kwenye televisheni unatolewa vigezo pale chini, si ndio? Mambo yale muhimu ambayo amegusia. Kwa hivyo hivyo ndio unapaswa kuwa unaandika ufupisho. Na ufupisho hukusaidii tu katika Kiswahili, katika somo la kemia, katika somo la dini, unapaswa kuwa kufupisha, kujua kufupisha wakati unasoma. Si unaambiwa uandike summary? Ndio hii hapa. Umuhimu wa kuandika ufupisho ni kutumia wakati vizuri. Unatumia wakati vizuri. Iwapo wewe kama mwanafunzi umekuwa ukifupisha yale maandishi yako ambayo unapewa na mwalimu darasani, sasa kwa sababu mtihani ni kuanza kesho, leo usiku utapitia tu nakala, labda una karatasi tu mbili za kupitia katika somo la kesho, kwa sababu unajua kufupisha vizuri, umeshafupisha vitabu vyako. Leo usiku huwezi ukasoma vitabu, kitabu chote kina kurasa zaidi ya, umeandika kurasa, kidato cha kwanza uliandika kurasa 200, si ndio? Sasa kidato cha pili uko kitabu cha, uko daftari la kurasa 200, uko nusu. Hizo utasoma leo usiku na kesho ufanye mtihani. Unapaswa kuwa umeandika ufupisho mahali. Unaandika ufupisho mambo muhimu mara ya kwanza, labda kwa yale maandishi muhimu ambayo uliandika kidato cha kwanza, unafupisha kurasa hizo za daftari 200 zinakuwa 50. Unafupisha mara ya pili zinakuwa 25. Sasa hivi unapaswa kuwa na kurasa chini ya 5. Kwa sababu umesoma kitabu chako unapaswa kurudia hivyo. Ukiandika ufupisho ina maana kuwa umeelewa, kwa sababu umedondoa mambo ambayo ni muhimu pekee. Na nimekupa mfano mzuri wa vyombo vya habari kama vile kwenye redio na runinga. Upaswi kutolea watu makala, kuna ule ukinaifu. Unachoka, mtu anarudia jambo moja, mko pale anarudia, anarudia mpaka wewe unasikia hutaki kusikiza tena. Lakini akikudondolea mambo ambayo ni muhimu, wewe unaweza kusikiza kwa upesi na unafurahia. Na mambo haya ya ufupisho hata unaona vizuri kanisani. Kuna yule padre au kuna yule si kasisi, hata kuna yule mhubiri ambaye unapenda akihubiri uko pale unasikiza Na mwingine hata we hata hatujui nini kinaendelea kwa sababu hajafupisha nini? Hajafupisha mahubiri yake, hajagusia mambo ambayo ni muhimu, kwa sababu hiyo ni kizazi cha sasa. Kwa hivyo namna ya kuandika ufupisho. Namna ya kuandika ufupisho, hapa ndiyo mambo ambayo ni muhimu zaidi. Namna ya kuandika ufupisho. Jambo la kwanza, usome taarifa uliyopewa kwa makini. Utakuwa umepewa taarifa ya ufupisho katika karatasi yako ya pili, itakuwa ni swali la pili katika mtihani wako wa kanseli. Kwa hivyo unapaswa kusoma taarifa uliyopewa kwa makini. Kwa makini umesoma mara ya kwanza umeelewa kabisa. Nataka ujifunze wakati wote ukisoma habari hiyo. Hata iwe ni wakati unasoma swali la kwanza la ufahamu, pigia mstari mambo ambayo ni Muhimu. Kwa hivyo soma kwa makini ukipigia mstari masuala muhimu. Mara hiyo ya kwanza ndio unapigia masuala muhimu. Na utajua ni masuala muhimu. Jambo la kwanza ni kuwa katika kila haya kuna jambo muhimu moja, si ndio? Kuna jambo moja ambalo linaangaziwa katika kila haya. Ndio maana nakwambia wakati unaandika insha, kila haya iwe na hoja yake. Kwa hivyo kila haya lazima itoe hoja moja kwanza. Hoja ambayo inazungumziwa kwenye ile haya.
Excuse me, teacher. Naweza chukua TVS ya
Hizo ni nini?
Test and fix it ya 4.
Njoo chukue. Kwa hivyo nimekuambia udondoe, udondoe. Ukisoma kwa makini nimekwambia unapigia mstari. Si nimekwambia upigie mstari. Sijakwambia udondoe, upigie mstari. Ukimaliza kusoma mara ya kwanza, nenda kwa maswali. Soma maswali yote mawili, yatakuwa ni mawili. Wakati mwingi kama mwaka jana waligeuza mtindo wao wakaleta matatu. Soma maswali yote. Ukisoma maswali yote, pitia au soma tena ufahamu au ile taarifa. Soma tena taarifa, ule si ufahamu, ni taarifa. Soma tena ukivukisha hoja. Ukivukisha hoja kwenye matayarisho. Yaani unajibu swali, unasoma mara ya pili ukivukisha hoja za kujibu maswali. Iwapo unasoma haya ya kwanza, unavukisha hoja ambazo ni muhimu katika swali hilo la kwanza au swali la pili kulingana vile unasoma. Sasa unaanza kujibu nini? Maswali. Ukisoma mara ya ngapi? Ukisoma mara ya pili unajibu maswali. Utakuwa kwanza umeshaelewa kwa sababu umedondoa yale mambo ambayo ni muhimu katika kila aya moja moja. Mara ya pili utakuwa unajibu maswali. Kwa hivyo hapo ndio nakwambia udondoe mambo muhimu au vidokezi muhimu. Kwa hivyo kumbuka swali, hoja ambazo umetoa, hoja ambazo umeandika ziwe zinajibu swali. Andika hivyo. Hoja ambazo umeandika kwenye matayarisho. Hoja ambazo umeandika kwenye matayarisho ziwe zinajibu swali. Hapa nina maana gani? Ukipewa taarifa ya muhtasari wa ufupisho utakuwa na sehemu mbili pale. Utakuwa umeandikiwa matayarisho na pale chini utakuwa umeandikiwa jibu. Na sehemu hizo mbili zitakuwa zote na nini? Na nafasi. Hapo awali ilikuwa nakala safi na nakala chafu. Matayarisho ilikuwa nakala chafu, lakini hapana, ikageuzwa. Sehemu ya matayarisho utakuwa umeachiwa nafasi pale. Hapo ndio utaandika nini? Hoja pekee. Usiende kwenye jibu, unaelewa? Kila swali litakuwa na sehemu hizi mbili, matayarisho na nini? Na jibu. Kwa hivyo kila pale sehemu ya matayarisho ndio unavukisha zile hoja za kujibu swali. Utafanya hapa uone tu. Hakikisha sasa si umejibu swali. Haya, hakikisha hoja zako zina mtiririko. Hakikisha hoja zako kwenye matayarisho. Hakikisha hoja zako kwenye matayarisho zina mtiririko. Yaani mambo yanafululiza vile yameandikwa kwa mujibu wa muhtasari wa ufupisho. Hakikisha kuwa hoja zako zinatiririka. Yaani mambo yanafuatana. Iwapo taarifa ni kuhusu upishi, lazima kwanza uteleke nini? Uteleke sufuria wapi? Mekoni, ndio utie mafuta. Yaani fulize kwa mtiririko. Haya. Sasa umeandika hoja za majibu pale. Aha. Hesabu maneno ni ngapi? Hesabu maneno. Hesabu idadi ya maneno. Idadi ya maneno kwenye matayarisho. Hesabu idadi ya maneno kwenye matayarisho. Hesabu idadi ya maneno kwenye matayarisho.
Ondoa yale yanayozidi. Lakini hayatazidi kwa sababu umedondoa mambo ambayo ni makuu, hakuna vile yatazidi. Pale unaweza kupigia mstari tu, pale kwenye matayarisho unapigia mstari tu yale maneno ambayo unaondoa. Ukifanya hivyo sasa umejibu vizuri. Vukisha jibu lako kwenye sehemu ya jibu. Vukisha hoja zako kwa aya moja. Vukisha hoja zako kwa aya moja kutoka sehemu ya matayarisho hadi sehemu ya jibu. Vukisha hoja zako kwa aya moja kutoka sehemu ya matayarisho hadi sehemu ya jibu. Sasa hoja zako ulikuwa hapo umeziandika, labda hata hapo ulikuwa kwenye matayarisho ulikuwa umeorodhesha. Sasa utavukisha hapa kwenye jibu na utumie aya moja. Kisha upande wa kulia andika idadi ya maneno. Upande wa kulia andika idadi ya maneno. Upande wa kulia. Upande wa kulia. Upande wa kulia chini andika idadi ya maneno. Nasema pale right hand side pale chini baada ya kuandika zile hoja. Pale chini upande wa kulia andika idadi ya maneno. Kwa hivyo hiyo ndio jinsi ya kuandika ufupisho. Muhimu sana. Muhimu sana. Sasa ukivukisha hivyo kwa haya moja, si maneno yatakuwa yanatosha. Utakuwa pale hata maneno uliangazia vizuri kwenye matayarisho. Haya, mambo ambayo unapaswa kudondoa. Mambo ambayo hupaswi kuandika katika ufupisho ni yapi? Mambo ambayo hupaswi kuandika katika ufupisho ni nini? Mifano, hupaswi kuandika mifano katika ufupisho. Usiandike mifano. Mifano pale hupaswi kuandika. Vivumishi, vielezi. Vivumishi huelezea zaidi kuhusu nomino. Hupaswi kuelezea zaidi, si ndio? Unaandika mambo ambayo ni muhimu. Vielezi hupaswi kuandika pale. Ufafanuzi, hupaswi kuandika ufafanuzi. Visawe, hupaswi kuandika visawe pale. Visawe hupaswi kuviandika pia pale. Kwa hivyo sasa unahakikisha unasoma tena jibu lako vizuri, unahakikisha kuwa hujakosea, si ndio? Na wakati wote ukiandika katika ile haya moja. Ukiandika katika ile unavukisha hoja zako kutoka matayarisho hadi jibu. Unaunganisha sentensi kwa kutumia nini? Viunganishi. Unaunganisha sentensi kwa kutumia viunganishi. Wakati mwingi unaambiwa kuna baadhi ya watahini wanasema kuwa utumie maneno yako mwenyewe, lakini sitaki utumie maneno yako mwenyewe. Tumia maneno ya mtahini, yale maneno ya katika muktasari wa taarifa, tumia hayo maneno. Kwa sababu ukitumia tofauti, wewe mwenyewe utaanza kufanya makosa ya nini? Ya ijai na sarufi. Ndio maana nikakwambia ufanye nini? Wakati unaunganisha, unavukisha hoja zako kutoka matayarisho hadi jibu, unaziunganisha kwa kutumia nini? Viunganishi. Viwe aya moja. Aya, tusome ufahamu ambayo Lubigisia, tusome ndio tufupishe. Katika kila haya unasema hoja ambayo muhimu ni gani? Lubigisia ukurasa 207. Ndio tufupishe kwa pamoja, tuandike kwa aya moja uweze kuelewa muhtasari wa ufupisho vizuri. Tuanze Lubigisia ukurasa 209. Nataka tusome tufahamu kwa pamoja. Lubigisia. Wale wana vitabu tayari wasome. Kila mtu anapaswa kuwa na kitabu chake. Vitabu viko kule kwenye vimejaa, nilikwambia kila mtu achukue. Sijui kwa nini umerudisha tayari. Kwa nini hamna vitabu nyinyi na viko kule, hata vingine vipya vililetwa?
Inaweza kukuletea kitabu lakini wewe ukitumii. Hicho kitabu kimeandikwa cha mwanafunzi, si ndio? Hata sipaswi kukitumia hapa darasani, wewe ndio unapaswa kukitumia. Tuendelee, soma Lubigisia.
Lubigisa akiketi koni, akishaupiga mkanja juu kijiti kizima cha mchele mkononi. Hapo ndipo atakaposikika akiimba kutoka mbali zile nyimbo za kikwao. Muda huo huwa amelewa chopi hata hafai kabisa. Lau utakumbana naye pua na mdomo utashangaa sana. Huwa anapepesuka huku magoti yake yakipishana pishana kiasi cha kwamba anaweza kukupisha njia kwa upande wowote. Kwa ujasiri wake hujizatiti kwenda masia huku akikwea na kuteremka vibonde na milima hadi kwake Kiamboni. Hebu mfanyie utani kwa kumuuliza yeye huona vipi kwenye giza hilo totoro, naye atakosa jibu. Atakudondolea jawabu zito kutoka kwenye ghala lake la maneno. Huwa natumia vimulimuli, atakwambia. Jambo linalowachukiza wanakijiji wa Mtongele si ulevi wa Lubigisa bali ni maneno yake machafu. Kinywa chake hakikubarikiwa kuhifadhi msamiati wowote ule wa maadili, adabu wala heshima. Alikuwa amekunywa maji ya chooni. Bwana huyo hakupenda kuweka ubavu wake chini kabla ya kumtupia mtu maneno. Alipokuwa katika hali yake hii ya kuwezwa na tembo, alipita karibu na nyumba ya mzee Taibu Mkororo, mtu na vyake. Hapo ndugu yetu akaona atimize lengo lake, akaanza kumwaga mbwembwe zake kwa kuimba wimbo wa kejeli. Wajinga ndio waliwao, la, wajinga ndio waliwao. Lubigisa sina shari na mtu, hivi mnionavyo nala jasho langu. Utajiri wako haunitishi, gari lako halinibabaishi. Mimi pia ni tajiri, na kama ni maskini, mbona sijakuja kwako kukuomba pesa za pombe? Kama mmeudhika, mezeni wembe. Haya, laleni, mimi nawasalimia tu. Kwa wanakijiji wengine, tawi kavu kuanguka si ajabu, maana walizoea kuyameza masiara ya Lubigisa. Waliolala waliendelea na ndoto zao na wale waliomwona njiani walishika 50 zao. Lakini sikio la mstaarabu Taibu lilichoshwa kukaririwa matusi ya kila sampuli na Lubigisa kila alipopita hapo kijijini. Wimbo huo ulimgusa mfupa. Hapo ndipo alipochomoka na mkuki kama Moran, tayari kumkabili mbabe huyo. Taibu, mzee wa makamo na aliyenyimwa mwili, alijizatitisha kulikabili jitu la miraba minne. Ukitaka salama yako, paondoke hapa haraka. Taibu akamfokea. Lubigisa hakutikisika hata unywele. Alimkodolea mstaarabu huyo yale macho yake kama ya bundi, kisha akamjia kwa meno ya juu. Jaribu kama u mwanaume, naona zako zimefika leo. Taibu akaona anafanyiwa mzaha, akaufululiza mkuki. Lubigisa Vipande viwili. Wakakaribiana. Taibu akamzaba makofi mwenziwe. Acha washikane koroto. Mara wote wakabingirishana kwa muda kabla ya Lubigisa kumnyanyua adui wake Obelaobela na kumrusha juu ya mkunazi mchanga. Mchanganyiko wa hofu na maumivu ya miiba ya mkunazi yalimfanya Taibu apige unyende. Ukelele uliwaamsha majirani waliokuja na silaha tayari kumkabili mbu. Walipofika wamkute nani? Lubigisa alikuwa keshatunika mguu begani. Walimpata Taibu amelegea barafujo za mwili. Siku iliyofuata shujaa huyu hakusahau yaliyompata jana yake. Hivi alipotoka kwenye kawaida yake alibadilisha njia, akapitia njia ya msikiti wa Boyani. Akafyata ulimi wake alipokaribia pahali hapo patakatifu. Wahenga hawakukosea waliposema tabia ni ngozi ya mwili. Ile kasoro yake ya kusahau kama kondoo ikamchokea. Akashawishika kumvamia Shehe Kasim aliyekuwa akitawadha kwa matayarisho ya swala ya Isha. Akaanza kumtupia vipande vya matusi. Shehe
Shehe, shehe, shehe.
hakumjibu la heri wala la shari. Lubigisa hakutosheka. Alimkaribia shehe na kulipiga teke kopo lililokuwa na maji. Ilisemwa kuwa mdharau mbiu huibuka. Siku hiyo shujaa wetu aliingia taabani. Potelea mbali, amani haiji ila kwa ncha ya upanga. Shehe alimtia mkononi Lubigisa na kumwachilia sumwi la tumbo lililomwingia barabara na kumrambisha mchanga. Alipoinuka tu, alichana mbuga huku akifuatwa na jamii ya waumini waliojawa na hasira. Aliyeshika gongo, aliyeshika bakora, mwenye kata, aliyefinyanga konde, wote wakiwa na lengo la kumkomesha mtovu huyo wa adabu.
Na pale unasema barabara, pale si barabara, si unasoma neno kulingana na ufahamu, barabara. Sasa ufahamu ndio huo. Kwa hivyo twende tena sasa tuanze kufupisha. Nilikwambia ukisoma mara ya kwanza unafupisha, na hata tukisoma hujafupisha. Kwa hivyo haya ya kwanza inazungumzia jambo gani? Lubigisia haiwezi pombe. Si uandike sehemu ya matayarisho sasa, uandike hiyo hoja ya kwanza pale. Si tumesema tunaandika matayarisho. Matayarisho, sehemu ya matayarisho. Lubigisia haiwezi pombe kwa sababu akinywa pombe huimba, si anaimba? Huimba nyimbo za kikwao. Huimba nyimbo za kikwao. Hayo ndio yako katika haya ya kwanza. Haya ya pili, wanakijiji wa Mtongele huchukizwa na maneno machafu ya Lubigisia. Ndio maana ile sentensi ya Kwanza tumeambiwa jambo linalowachukiza wanakijiji wa Mtongele si ulevi wa Lubigisa, bali ni maneno yake machafu. Kwa hivyo wanakijiji wa Mtongele wanachukizwa na maneno machafu ya Lubigisa. Naona hapo tumerudia tena Lubigisa, tupaswi kurudia. Tutaunda tena haya moja. Sasa tunaandika kwa hoja. Hiyo ni haya ya pili. Hapo anaanza kuimba wimbo wa kenjeli. Wimbo wa kenjeli ni wanatoa tu maelezo. Wimbo upaswi kuandika hapo kwa sababu unatoa tu maelezo. Bado haya ya tatu wanasema tu wanakijiji wanakuwa wamelala, hawashughuliki na yeye, si ndio? Sema hapo. Kwa haya ya tatu, wanakijiji hawashughuliki naye. Haya inayofuata ni kuhusu Moran. Soma haya inayofuata. Sipaswi kuwa nakwambia, unapaswa kuwa unasoma, unakuja nikwambie. Na usomi hata ushughuliki. Tusome haya, ukitaka salamu yako.
Ukitaka salamu yako, waondoke hapa haraka. Taibu akamfokea. Lubigisa.
Kwa hivyo haya hii inazungumzia kupigana kwa Lubigisa na nani? Kupigana kwa Lubigisa na Taibu, ambaye alikuwa kama Moran, kupigana na Taibu. Haya, siku iliyofuata tunaambiwa nini? Shujaa kusahau, si ndio? Tunaelezwa hakusahau. Wanapigana, si walipigana? Walipigana lakini Lubigisa akafanya nini? Akatoweka, si ndio? Akamwacha nani taabani? Lazima uandike hivyo. Akatoweka. Haya, sehemu inayofuata. Siku iliyofuata Taibu hakusahau, alibadilisha nini? Njia. Lubigisa alipitia kando ya msikiti na kumtania nani? Shehe Kasim. Hiyo ndio haya ya mwisho. Alipitia pale kando ya msikiti na kumtania Shehe Kasim akipiga teke kopo. Shehe alimtia mkononi, ina maana kuwa shehe alimpiga na kumwachia jamii ya waumini waliomfuata kwa hasira, waliomfuata wakimpiga kwa hasira, waliomfuata wakimpiga kwa hasira. Sasa hapo tunajibu jibu vizuri kwa sababu pale umeulizwa swali vizuri. Ukurasa huo wa 216. Rejelea kisa cha Lubigisa.
Kisha ukieleze upya kwa maneno yasiyozidi ngapi? 100. Hapo tumeandika mangapi? Hayo sasa unapaswa kuandika hapo chini, andika hapo chini jibu. Andika jibu, uandike hayo tumeandika yote kwa haya na uandike upande wa kulia idadi ya maneno. Si ni sawa? Alafu nisaishe vitabu.